Usafiri umetatizika hapa jijini Nairobi na viunga vyake kufuatia msako ambao umefanywa na maafisa wa trafiki katika harakati za kuimarisha sekta ya usafiri nchini.
Operesheni hiyo inafanywa kwa ushirikiano wa Wizara ya Usalama na Wizara ya Usafiri humu nchini.
Abiria wanasukumana hapa, kila mmoja akiwa na matumaini ya kupata angalau nafasi garini. Ni siku ya pili kwa wakazi wa jiji la Nairobi na viunga vyake kutatizika kwa usafiri baada ya polisi kufanya msako dhidi ya magari ambayo hayafikii sheria za trafiki. Operesheni ya leo ni mwanzo tu, kwani tarehe 12 mwezi huu ni siku ya ndovu kumla mwanaye. Mawimbi ya kuleta ungwana barabarani yakitarajiwa kuzingatiwa. Abiria na waendesha magari wanalaumu serikali kwa kutosubiri hadi tarehe 12 ili kutekeleza agizo hilo.
Kutoka Eastleigh hadi hapa tumelipisha so leo juu kuwa na magari juu hiyo crackdown bado, lakini leo bado masanse bado hajatokea.
Shida ni ile tu watu kuogopa, lakini hakuna shida ilikuwa juu gari ziko sawa, gari ziko na mishipi, ziko na ile gadget ya speed governor. Tuseme gari ni kama zote zimecomply.
Uhuru Kenyatta utusaidie, uingie katikati ya hizi magari ili utusaidie sana. Saa hii tumeathirika sana, watu wanalia sana. Juu fare imekuwa juu sana.
Magari yasiyofaa barabarani, maafisa wa polisi fisadi, genge la uhalifu na wanasiasa wanaoathiri sekta ya usafiri watachukuliwa hatua. Wahudumu wa matatu watahitajika waweke mikanda ya usalama, vidhibiti mwendo na laini ya njano jinsi ilivyokuwa awali kabla ya utepetevu katika utekelezaji wa sheria za michuki. Wakati huo huo, madereva wa magari ya usafiri wa umma wanahitajika kuvaa sare maalum na kujitambulisha kwa kuweka picha zao wazi kwenye magari yao. Emmanuel Terer, Runinga ya Citizen.